Bwana, mambo vipi? Mambo riaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya shabiki mmoja bwana ambaye anajiita Fort Knox Kentucky kuja na kumwambia Hamisa kwamba kwenye hizi picha ambazo kaweza kuposti kwa mara ya kwanza, posti yake ya kwanza baada ya Aziz Ki kuwa ameondoka. Huyu hapa anasema kwamba yeye amesomea Cuba na anasema ameshajua nini kinaendelea. Anasema tuliosoma Cuba tushajua ndoa chali, hakuna ndoa tena hapo. Vazi la ua jeusi na kidoleni bila pete ya ndoa ni ishara tosha kwamba ndoa ya Hamisa na Aziz Ki imefikia mwisho. Na Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba utaniambia unatumia ungo gani usiku kupaa ili nikununulie. Akaweka emoji za kunyosha mikono juu. So huyu hapa Hamisa amemuona huyu ni mchawi kama wachawi wengine, so amemwahidi kumnunulia ungo. Huyu akaja akasema itabidi uwai nafasi sasa, kwa sababu kwamba kumbe mwanaume akisafiri ndo mnakuwa mmeshaachana. Hebu acha fikra za kijinga, kwa sababu kwamba huyu naye anatafuta ustaa kwa Hamisa, basi kakujibu vimba. Huyu akaja akasema amka wewe, utajikojolea na hivi uko kwenye siku zako utachafua mashuka mbwa wewe, ukiachika wewe inatosha na ushindwe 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 katika jina la Yesu. Yakaja akasema mjinga wewe Hamisa, utaniua jamani, niache kidogo. Yakasema kwamba unatumia ungo gani umeulizwa. Yakasema kwamba yani Hamisa Mobetto mai achana na hizo fisi wivu tu utawaua. Au akasema kwamba tunajua macho ya shetani kwa ndoa yetu pendwa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini hayo macho ya shetani Mungu atayasimamia. Huyu akaja akasema kwamba meza dawa. Huyu akasema kwamba bado anapumua kanyaga kwenye shingo ya Hamisa, kwa sababu kwamba uliferi huko darasani. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba dadi kipenzi chetu, tunakupenda sana na tunakupenda sana, heshima yako ulioitengeneza hivi karibuni baada ya kuolewa iendelee, usiruhusu ibilisi Hamisa akaingilia mumeo, yupo kazini hajafa, linda heshima yako please kipenzi chetu. Anasema wengi tumeshaanza kukunenea mabaya, sisi tunaokupenda, kwamba wengi wameshaanza kukunenea mabaya, sisi tunaokupenda tunaomba usituangushe, mheshimu mume wako. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, wacha kuwajibu hao mwanangu, hawana kazi ya kufanya, ila Mungu atawapa kazi ya kufanya ili waache kufikiria ndoa za watu vibaya. Yakasa kwamba yani hata wachawi jamani hawajitangazangi kama wewe. Kwa sababu kwamba haya, kwa kuwa ndoa ya Hamisa Mobetto imevunjika, ni wakati wako sasa wewe kuolewa na Aziz Ki. Naona ulikuwa unaingoja sana hiyo nafasi. Kwa sababu kwamba nimecheka jamani kwa hili jibu la Hamisa. Kwa sababu kwamba ndoa chali huko kudadadadeki. Huyu akasema pia kwamba kumbe kuto kuvaa pete manake ni kwamba ndoa imekwisha. Ngoja niende kuivaa jamani, maana hata mimi pia nilikuwa nimeivua.